Kushangaza, hapakuwa na mtu alikuwa anampenda Mungu kama Daudi. Hapakuwa na mtu alikuwa anamtegemea Mungu kama Daudi. Inawezekana kama hivyo wewe unamtegemea Mungu, unayo dini yako, unamtegemea Mungu. Familia yenu inayo dini yenu, mnamtegemea Mungu kwenye dini yenu. Ukoo wenu una dini yenu, mnamtegemea Mungu. Ukoo huo una dini ya ukoo ambao ukoo mzima mna dhehebu ambalo mnaabudu. Daudi alikuwa namna hiyo, lakini sikiza nikwambie, sikiza nikwambie mpendwa, pamoja Daudi alikuwa na dini, pamoja Daudi alikuwa anampenda Mungu, lakini mbele za Mungu, Mungu alikuwa anamtambua Daudi ni mtumishi wake. Lakini Daudi alikuwa na shida, alikuwa amepigana vita, amemwaga damu, amemwaga damu. Nataka niseme na watu ambao una dini, pengine dini kubwa ina waumini wengi, dini ya miaka mingi, pengine hata Yesu hajazaliwa, lakini mikono yako ina uovu, mikono yako ina makosa. Kuna mambo natamani kufanya, lakini Mungu hatakuruhusu kwa sababu mikono yako inajaa uovu. Ndivyo ilimtokea Daudi, akamaliza vita, akakaa kwenye utawala, ametulia sasa, ana pesa, anasema sasa nataka nimjengee Mungu nyumba. Mungu akasema hapana, huwezi kunijengea nyumba kwa sababu mikono yako imemwaga damu nyingi za watu. Huwezi kunijengea nyumba, kwa kuwa cha Mungu kinafanywa na mikono iliyo mitakatifu. Hata kama wewe ni tajiri, huwezi kufanya mambo ya Mungu ikiwa mikono yako imejaa uovu, imejaa dhambi, imemwaga damu, imeshika uchawi, imeua watu kwa uganga. Huwezi kufanya ya Mungu hata kama unasali, hata kama una dini. Hawa ndio Yesu alipokuja akawaita wanafiki, akawaita wanafiki kwa sababu walikuwa na dini lakini mikono yao imejaa damu. Kama unampenda Yesu nisikie amen.
Amina.
Nisikie tena amen.
Amina.
Inawezekana hata wewe leo, lakini kwa sababu ya wema wa Daudi mbele za Mungu, Mungu akamwambia baraka ya kunijengea nyumba hutapewa, lakini kwa sababu ulinipenda, kwa sababu ulinitumikia, umekuwa ni mtu mwenye kujuta na kutubu, nitaruhusu baraka hii iende kwa wanao. Na ndio maana leo ukiwa mtu unayemcha Mungu, usiwazuie watoto wako kumtumikia Mungu, kwa maana neema isipokuja kwako itakuja kwa wanao. Hivyo ndivyo Mungu atendavyo. Ndio maana Suleimani akapata neema ya kumjengea Mungu hekalu, hekalu la ajabu ambalo leo linapiganisha watu duniani. Hekalu hili ndio kule Israeli linapiganisha watu pale, linagombanisha watu, nyumba ya ajabu, hekalu ambalo limekuwa la kujivunia miaka na miaka. Kumbe ukifanya kitu, baraka ya Mungu ikiwa nyuma yake, kitakuwa ni kitu cha kudumu maisha yote, vizazi vyote, karne zote. Kama unampenda Bwana nishikie tena amen.
Amina.
Haleluya.